Naam, tunafahamu kwamba jana kulikuwa na tamasha lile ama kilele cha siku ya wananchi na watu walifurahi of course kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na tulikusogezea update kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Sasa moja kati ya kitu ambacho leo kimetokea kupitia kwenye Instagram account ya EFM Tanzania, nadhani leo walikuwa na ugeni wa Haji Manara, na moja kati ya kitu ambacho kilivutia sana kwenye tamasha hilo ni kumuona Haji Manara akiingia kwa mbwembwe nyingine. Tulimzoea akiwa amevaa uzi mwekundu kipindi kile akitumikia Simba Sport Club, lakini jana akawa ameingia amevaa jezi ya njano imechanganyika na kijani. Nadhani utakuwa unanifahamu nazungumzia nini. Sasa leo Agosti 30 alikuwa na interview pale EFM kwenye kipindi cha asubuhi kabisa kile ambacho kinaruka moja kwa moja kutoka pale EFM Tanzania, lakini pia ETV. Sasa Haji hakuweza kufika na EFM akaamua kuachia ujumbe huu. Anasema, Haji, Haji, tulitarajia kuwa na Haji Manara leo kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Tulishakubaliana naye kama tulivyotangaza. Hata hivyo hadi muda huu hajafika. Endelea kufurahia kipindi. Gerard Hando yuko na Maulidi Kitenge, pindi linatembea. Tupitie vichwa vya magazeti na stori nyingine za hapa mjini. Joto kali la asubuhi, wakamalizia hivyo. Picha ambayo ilikuwa pia inaendelea ndo hiyo hapo. Sasa baadaye Haji Manara naye akaweza kujibu kile ambacho kilichokuwa kinaendelea. Haji Manara akaweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akajibu akasema, ndugu zangu EFM Tanzania, naomba radhi sana kwa kutofika kwenye kipindi asubuhi ya leo kama nilivyoahidi kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Usiku wa jana nilinusurika na ajali mbaya ya gari baada ya gari yangu kugongwa vibaya na kusababisha kuharibika vibaya gari yangu. Hadi kuja kulala ilikuwa ni mida mibaya ya usiku mkubwa na sikuweza kuamka mapema ili niwahi kipindi chenu alfajiri ya leo saa 12. Naomba tena radhi nyie na wasikilizaji na watazamaji wote, mnisamehe sana na nimejisikia vibaya sana. EFM Tanzania, Gerard Hando, Maulid Kitenge. Hiyo ni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram Haji Manara. Nadhani pia kama utakuwa umepita pita huko, utakuwa umeona ujumbe huo wa Haji Manara ambao ameweza kuomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Basi na mimi nikaona lazima nikusogezee kama hivyo. Comments zilikuwa ni nyingi sana kupitia kwenye Instagram account ya Haji Manara. Wengi wanasema pole sana. Siwezi nikasoma nyingine, nasema if God is on my side, who can be against me? Mola akulinde kwa hili na jingine. Pole semaji letu. Lakini anasema hizo ndio laana za Simba, pole sana mkuu Haji Manara. Lakini pia Simba tuacheni Haji, tumwacheni Haji wetu yani, Simba tuacheni Haji wetu yani, jana tu mshaanza kumtumia makombora. Sasa nawaambia sisi tuna watu. Au sio? Mwingine anasema huna lolote. Sawa, lakini mwingine da pole ala akuvue hili na jengine Bugatti. Bwana, comment ni nyingi. Mwingine anasema sasa jamani. Haya bwana, comment ni nyingi na siwezi nikasoma zote. Kikubwa tu ndo hizo ambazo zipo. Lakini hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe kwenye channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi niseme nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, lakini pia usisahau kutufuatilia Facebook, Instagram na YouTube ikiwa jina moja tu, Talent Online TV. Tukutane tena kwa saa mwingine. Bye bye.